Karibu sana. Mchezo umemalizika na mmepoteza magoli 2. Unazungumzaje mchezo kwa ujumla?
Ya kwanza nishukuru Mungu tumemaliza game salama, lakini kama unavyofahamu mafahali wawili wakipambana lazima mmoja ashinde. Hii ni nusu finali, lazima apatikanike mshindi mmoja kuungana na mtu mwingine kwenda kucheza finali. So far tunawapongeza Simba kwa ushindi, wamecheza vizuri kwa kiasi chao na Namungo wamecheza vizuri kwa kiasi chao, lakini kuna makosa ambayo wamefanya na kwa ubora wa Simba wametuadhibu. Kwa hiyo tunapongeza kwa mara nyingine tena Simba kwa ushindi waliopata, wanastahili kushinda kutokana na makosa ambayo tumefanya na wao wakapata goli mbili.
Swali?
Mwalimu, unadhani nini sababu ya msingi kupoteza kwa mabao mawili?
Nishasema kwamba unapocheza na watu wenye akili timamu alafu ukafanya makosa ya kipuuzi yanakuadhibu. Sisi tumefungwa magoli ya uzembe wa defense yangu, lakini si kwamba Simba wamecreate nafasi, ingawa walikuwa wanaonekana wanadominate kucheza, lakini muda mwingi walikuwa wakicheza kwao, tulifunga njia zote, ndio maana hakuweza kupata goli la haraka. Na Simba ni timu nzuri ambayo kama unacheza nayo bila mipango kwenye first half wanaweza kukufunga ndani ya dakika 15 goli hata tatu, lakini nasema tulidominate mpaka dakika 15, wa vijana wangu wakafanya makosa ya kipuuzi tukafungwa goli. Second half hivyo hivyo, wakiwa wenyewe wamejichanganya, striker ameenda amefunga hivyo.
Experience ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, umetolewa kwenye nusu fainali, unakwenda kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, unadhani umejifunza nini ama kupitia makosa ambayo unazungumzia ya safu ya ulinzi unakwenda kuyarekebisha nini ili kufanya vizuri zaidi?
Kwanza unatakiwa ufahamu kwamba timu hii mimi na Janza tumechukua mechi kwenye Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo hatuja train na timu, lakini tumeangalia wachezaji uwezo wao, nini wanatakiwa tuwaongezee. Naamini kabisa kuna kizuri ambacho watakifanya na kwenye ligi tutaenda kuwa tishio.
Kuna swali lingine? Nakushukuru.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.